Nyeri Governor Mutahi Kahiga now says that President William Ruto is not the kingpin of the Mount Kenya region, just 2 days after welcoming him to the region. Kahiga says that President Ruto does not enjoy the same massive support that he enjoyed in the run-up to the 2022 general election. Remarks that have raised questions of whether the large crowds witnessed in all the rallies that Ruto held in Mount Kenya are genuine or hired. NTV's David Muthoka reports.
Leo sisi tunasema rais amefanya vizuri kutuletea nini? Maendeleo. Na tungetaka tumhakikishie asiwe akiambiwa ati asikuje Nyeri. Sisi tunataka akuje tena na tena na atuletee nini?
It is a statement that was unexpected.
Tiguo. Niguo kana tiguo.
An ally of President William Ruto's number one political enemy, Rigathi Gachagua, not only welcoming but also warming up to the president.
Wangapi wanasema hivyo? Mkono juu.
2 days later, Paul returned to being Saul.
Rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
Kahiga's latest remarks have raised questions over whether the president's perceived warm welcome in the 8 counties he has toured so far has been truly genuine. Massive crowds have characterized every rally and every meeting that Ruto has held, including this meeting with women from Mathira, Gachagua's backyard, at the iconic Sagana State Lodge on Thursday. Allies of the president believe that this is proof enough that Ruto is more popular than Gachagua in the region.
Rais, wacha nikwambie, Mount Kenya lazima lazima utembee, kwa sababu usipokuja watu wengine wanadhani ya kwamba hauna ground.
Kuna watu naona wameanza kunishauri shauri, ati sijui ho wewe ukai kama unapigana na rais vizuri, sijui wewe ukai kama unabishana na rais. Kwani tangu siku gani kazi ya naibu ya rais imekuwa ya kupigana na rais? Kwani mimi ni kiongozi wa upinzani eh? Si mambo ya kupigana na serikali, ni wale wako nje, watu ya upinzani.
Mimi mlinipatia kura nyinyi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tumetumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Ati nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba maneno ya Nyeri katika serikali hii, mtu ya kuulizwa number one ni mimi, kwa sababu nyinyi mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na nitahakikisha barabara zenu lazima zijengwe.
However, critics of the president have been quick to point out that Ruto has hired crowds in a last-ditch effort to prove that he is still the kingpin.
Mheshimiwa Rais, mimi
Nyandarua Senator John Methu referring to this clip where National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah was heckled in Ol Kalou to point out how the crowd has only been allegedly paid 2,000 shillings per person to listen to the president and nobody else. Other videos have also surfaced to show there's more than meets the eye. Among them, this video of tens of boda boda riders and the president's convoy rushing to the next destination, captioned by this social media user as, and I quote, "The speaker and listeners are competing to reach the next venue, Mlima ni Telezi," end of quote. Others include this video of a woman who's attempting to reach for the hand of the president, only to be shoved away. Amid lingering questions over whether the president's warm reception in what was expected to be a cold mountain was genuine or not, political experts hold the opinion that the mountain wholly shifted from the president after Gachagua's ouster.
There's an element of desperation in this. From the time when he got rid of his deputy president, Was supposed to disappear into some oblivion, political oblivion. And instead of doing that, he came out rejuvenated, the Wamunyoro villager, and getting more popularity than he had when he was deputy president. That in itself was very worrying to the president.
Political commentator Professor Macharia Munene's statement, in tandem with this reaction by Kiharu residents after their MP Ndindi Nyoro was ousted as chair of the National Assembly's Budget Committee.
Hakuna pahali utapitia. Kama unataka kuguza Ndindi Nyoro, guza watu wa Kiharu. Hebu waguze uone. Ndindi hakuna wakati mtarushana maneno na yeye. Sisi ndio tutakurushia.
Na Mr. President, tafadhali. Na hii ni ya heshima, ya heshima kabisa. Kama unamcha Mungu, of which I doubt, tafadhali uongee tu kwa ukweli tu kidogo, uadmit wewe ni wewe unamaliza hao viongozi.
La urafiki yako na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni kama maji na mafuta. Na sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na ukizunguka mlima sahau kuna jina kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Wewe fanya kazi yako na utoke kwa mlima urudi.
But could the many projects that Ruto has launched in the region so far and the others that he is set to launch, as well as the Sagana State Lodge meetings that have also been used by his predecessors to court the region, change the minds of the Mount Kenya people?
He's jumped into the campaign mode. And we saw him touring Nairobi and other places to just say, you see, I'm here, I'm with you. This is desperation. And he's doing the best he can. Certainly he will win one or two people here and there. But he should not be surprised if most people don't want anything to do with him.
On Friday, Ruto toured Tharaka Nithi and Embu counties, with Embu, the backyard of sacked Cabinet Secretary Justin Muturi, another litmus test. David Muthoka, NTV.